Nilisema kwa suala la malezi na kwa suala la usafi wa moyo, tuwaelekeze watoto wetu namna ya kujitunza wanapoingia kwenye sakramenti za ndoa, lakini kuwakumbusha mara zote kujikatalia malimwengu, hasa wanapokuwa wajawazito, kwa sababu kile ambacho tunawalisha watoto walioko tumboni ndizo roho ambazo watakuwa nazo kesho. Tuwalishe neno la Mungu, tuwalishe sala, tuwalishe mapendo, tuwalishe namna ya kujijali na kujali miili yao pia. Kuna wakati dada mmoja alisema kwamba enzi za leo ni kweli wazazi labda unapata likizo ya uzazi, maternity leave, lakini hatuzitumii kwa kazi inayostahili, pengine tunazitumia kwa kazi nyingine. Serikali inaposema kwamba huyu mama apate muda wa kupumzika, of course kurudisha mwili, lakini pia ni kupata muda wa kuwekeza ile miezi 3 tunayokuwa likizo ya uzazi, kuwekeza katika zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Lakini tunaambiwa tunyonyeshe miezi 6 ya kwanza, mtoto asile kitu kingine. Wazazi wengi leo hatupendi kunyonyesha. Mwambie binti yako thamani na uzuri wa mtoto kunyonya maziwa ya mama miezi 6 ya mwanzo bila kushiriki kitu kingine. Tunasema haki, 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 lakini tunawanyima watoto haki zao za msingi. Tunasema taifa halina haki, taifa limepotoka. Lakini mimi nina mchango, kwa sababu hata mimi katika familia na katika watoto ambao Mungu amenipa kama zawadi, nimewapokonya haki zao kwa sababu tofauti tofauti. Sisemi wale ambao kwa bahati mbaya inatokea ni basi iko hivyo, lakini mwingine anakataa kunyonyesha kwa sababu anaona atabadilika. Mwingine anakataa kunyonyesha kwa sababu anaona hana muda, hawezi kumnyonyesha mtoto. Lakini Mungu amekupa, na kama ulikubali kupokea hiyo zawadi na wito huo, tambua kusudi la Mwenyezi Mungu katika kuwekeza katika vitu muhimu na vitu vya kuzingatia kama mama, kwamba mtoto huyu anahitaji uangalizi toka akiwa tumboni, lakini miezi 3 ya kunyonyesha, miezi 6, mwaka mmoja mpaka miaka 8. Na mwongozo nilioko na usema hapa unatuelekeza malezi tunayohitaji kuwapa watoto wetu mpaka anapofikia miaka 18. Maandiko matakatifu pia yanatukumbusha kwamba kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 aya ya kwanza, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Hajasema ni mzigo kwa baba yake, ni mzigo kwa mama yake.